Kutokea katika peji ya bibie Paula Kajala ameweza kuposti baadhi ya picha karibia 9. Picha ya kwanza ikimuonesha akiwa na amesimama pamoja na gari fulani hivi, na picha ya pili imemuonesha akiwa amekaa, na picha ya tatu akiwa amesimama, na picha ya nne ameweza kutupia mazingira fulani hivi ambayo ni mazuri sana, na picha ya tano akionyesha yuko sehemu ambayo anachagua baadhi ya nguo, na picha ya sita ikionyesha mazingira mazuri akiwepo yeye pamoja na mume wake Marioo, na picha ya saba ikimuonyesha pia yuko sehemu ambayo ya kuchagulia nguo, na picha ya nane haikuwa na mandhari nzuri sana. Ya bwana, sasa katika hizo picha ambazo alizoweza kuposti, caption yake aliweza kuandika Mungu fundi dongo kanyaga vizuri. Sasa kuweza kuposti hicho, kuweka caption hiyo kitu, na kuna watu, baadhi ya watu wameweza kukomenti katika hiyo peji yao. Wengi wameweza kufunguka na kusema Paula anazidi kuwa mtamu, na kuna mwingine ameweza kufunguka akisema kuwa huyu mtoto mtu sana, ana moyo safi sana. Na kuna huyu mwingine akasema udongo wako wa Mark Paula, maana sio kwa uzuri ambao uliokuwa nao. Lakini tuliweza kumuona baba yake mzazi ameweza kusema kuwa Lobster umefaidi mwenyewe, sio haya yote maisha, akafua akaweka emoji za kucheka. Na tumeweza kuona huyu mwingine akasema kuwa dada, kila siku unavyozidi kwenda na ndivyo unavyozidi kuwa mzuri, kiukweli nakupenda sana dada yangu. Na tuliweza kuona kwenye ukurasa wa Instagram wa bwana mkubwa Marioo aliweza kuandika maneno mazito ambayo yaliyomfanya bibie Paula kuweza kufunguka mambo mengi na kusema kuwa kiukweli nafurahia sana katika haya mahusiano ambayo niliyokuwa nayo, na natamani hata siku moja mtu asije akaja kuyaharibu haya mahusiano, kwa sababu ni mahusiano ambayo nimeweka kipaumbele sana katika maisha yangu, na watu ambacho msichokijua, wengi wanazungumza kuwa mimi nimeweza kufuata pesa kwa bwana mkubwa Marioo, lakini uhalisia ni kwamba nina mapenzi ya dhati kutoka kwa huyu bwana mkubwa, kwa sababu kuna vitu vinono ambavyo anavyonipatia kiukweli sikuwahi kuvipata kwa mtu wa aina yoyote. Na tuliweza kuona bibie bwana mkubwa ambaye ni Marioo akasema kuwa mimi na wewe mpaka kifo. Na tuliweza kuona bwana mkubwa Marioo aliweza kusema kuwa bibie Paula yuko mbioni katika kubadilisha dini, ila kwa upande wa Paula yeye aliweza kufunguka na kusema kuwa dini tayari nishabadilisha, kikubwa ni ndoa tu hapa. Na tuliweza kuona mwanafamilia wao wa ambaye ni Juma Lokole pia aliweza kufunguka kuwa yeye tayari ameshaanza maandalizi ya hawa watu wawili kuweza kufunga ndoa. Bwana, shamla shamla za hapa na pale kuhusiana na hawa watu wawili yanazidi kunoga. Tuliweza kuona Paula aliweza kupelekwa Dubai kwenye birthday yake, lakini tuliweza kuona amefanyiwa mambo mengi sana kwenye hiyo birthday yake, jambo ambalo wengi waliweza kumlilia sana bwana mkubwa Marioo na kumwambia kuwa pesa zake zinaenda bure, ni bora tu akazitumia pesa zake hizo vizuri kuliko hicho kitu ambacho anachomfanyia bibie Paula. Bwana, nikusihi tu kama ndio mara ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kwa upande wangu sina la ziada, uache nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.